Kwa hiyo Joram anafanya nini? Kazi yake nini? Nadhani hilo ni swali wengi wangependa kujua.
Ndiyo, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Africa Youth Leadership Forum. Nimevaa
AYLF.
Kwa Kiingereza wanaita lapel pin. Hii pin inaitwa Africa Youth Leadership Forum.
Okay.
Inajikita zaidi na kulea viongozi vyuo vikuu, wanafunzi viongozi vyuo vikuu. Kwa hiyo tuna mafundisho, tuna mitaala ambayo tunaitumia kuwafundishia hao wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa mimi nawakilisha, tuna makundi madogo madogo 17 katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Makao yake makuu yako Arusha. Dar es Salaam tuna ofisi ndogo. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi niko na vijana, tunazungumza nao, ndio maana inakuwa rahisi sana hata napoeleza mambo haya, ni kwa sababu pia nimeona changamoto vijana ambayo tunaipata, ambayo wako nayo. Vijana wana maradhi, si maradhi ya daktari kusema haya ya hospitali, yapo maradhi yanayowataabisha. Vijana wana kilema, si kikubwa sana, lakini kilema kipo, hawapendi kusoma hasa vitabu kama hivi. Sasa ukiona hilo tatizo, wewe unaanza kwanza kwa kulitatua. Unaanza kwa kuandika, alafu ukishaandika, kwa sababu huwezi kuandika kama hujasoma. Ukishasoma haiepukiki, utakuwa tu kiongozi kwa namna fulani. Utakuwa kiongozi kwa namna fulani, na unaweza ukawa kiongozi hata bila kuwa na cheo. Kuwa na kofia ya cheo. Uongozi ni hamasa njema, hakuna kinachozidi, hakuna kinachopungua, kama walivyosema watu wa kina John Maxwell wa kule Marekani. Kwa hiyo kila kizazi, kama nikitumia maneno ya Thomas Sankara katika kazi yetu tunasisitiza kwamba maneno ya Frantz Omary Fanon, anasema sehemu moja kwamba kila kizazi kinatakiwa kichague mission yake, kinatakiwa kiwe na mission yake, alafu katikati ya matatizo kichague either kuitimiza ile mission au kuisaliti ile mission. Sasa kizazi kama cha kwetu, kizazi cha Watanzania kina mission gani? Mission ya kwao, sio ya wazee wao. Kiwe na mission yake kutokana na matatizo kinayopitia na changamoto kinayopitia. Vijana wenyewe wawe na hiyo mission, alafu wachague kuitimiliza hiyo mission au waisaliti. Kwa sababu unaweza ukasema wazee wakutatulie tatizo lako wewe kijana. Una uhakika wazee wanaelewa taabu kama wewe unavyoielewa? Ninyi ni watu wawili tofauti, vipindi vyao ni vipindi tofauti. Watakueleza taabu ya kwenda shule bila viatu, watakueleza taabu ya kwenda kulima bila kaptula, watakueleza taabu ya kulala na ng'ombe chumba kimoja. Hizo zama zimekwisha kupita, ni zama za ndemi na mathafi.